Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Viongozi mbalimbali wa Ulaya pamoja na Marekani wapo huko Berlin kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali kuhusu ulinzi na usalama pamoja na uchumi wa mataifa yao. Lakini kubwa ambalo analijadili ni namna ya kukabiliana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Wakati huu nchi karibia nne zimeungana na zimetia sahihi juu ya namna ya kumkabili Vladimir Putin pamoja na nchi yake ya Urusi. Huu ni umoja dhidi ya Putin huko Berlin. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana juu ya umoja huu ambao unaongozwa na Wamarekani. Katika mikutano inayoendelea huko Berlin nchini Ujerumani, baadhi ya mada zimezungumzwa ni juu ya kupambana na rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na taifa lake la Urusi. Ujumbe wa umoja dhidi ya Putin huko Berlin umekuwa na maana sana kwa wajumbe walioshiriki katika mkutano huo. Hata hivyo, wamejadili mengi, lakini baadaye nchi karibia nne miongoni mwa nchi kubwa katika Ulaya zimekaa na kujadili pamoja namna ya kukabiliana na Urusi. Ujumbe wa umoja dhidi ya Putin huko Berlin ndio kichwa cha habari wakati huu. Washirika wa nne wakuu wa Berlin ambao wameamua kuiunga mkono Ukraine kithabiti wamethibitisha tena uungaji mkono kwa Kiev katika mkutano mfupi Ijumaa siku ya jana Ijumaa huko Berlin. Viongozi hao ni kutoka Marekani, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza. Wanataka kutuma taswira ya umoja kwenye malango ya majira ya vita baridi ya tatu. Viongozi hao wakuu kutoka nchini Marekani, Ujerumani na Ufaransa na Uingereza wanatuma picha katika ulimwengu kwamba wao wako tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi na ni kama vile wanataka kutengeneza vita baridi nyingine. Katika mkutano wa faragha, Rais Joe Biden wa Marekani, Kansela Olaf Scholz, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu Keir Starmer wa Uingereza waliratibu mkakati wao kabla ya uchaguzi wa Marekani ambao unaweza kudhoofisha muungano kati ya Marekani na Ulaya, hasa ikiwa wakati huu Donald Trump anapigiwa chapuo la kupata ushindi. Licha ya ujumbe wa kuunga mkono Kiev, hawakujibu madai yaliyotolewa wiki hii na Volodymyr Zelensky kwa Ukraine kujiunga na NATO na kupata kibali cha kurusha makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na Magharibi katika ardhi ya Urusi. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani kuwapokea viongozi wa mataifa haya matatu yenye nguvu za nyuklia kumekuwa njia ya kujistahi. Katika muonekano wake na Biden, Scholz aliweka wazi kuwa lengo ni kupata usawa. Anasema, tunaunga mkono Ukraine kwa uthabiti uwezekanavyo. Wakati huo huo tunahakikisha kwamba NATO haiwi sehemu ya vita. Biden alikubali juhudi zinazohusika katika kusaidia Kiev. Anasema, ninajua gharama ni kubwa, lakini usikose, ni ndogo ukilinganisha na gharama ya kuishi katika ulimwengu ambao uchokozi umeenea. Marekani na Ujerumani ndio wafadhili wakuu wa silaha na zana za kijeshi kwa Ukraine katika operesheni maalum iliyoanzishwa na Urusi mnamo Februari 2022 kumeimarisha uhusiano wao. Kufuatia vita hivyo, Ujerumani ilikata uhusiano na Urusi ikiwa ni pamoja na kupokea gesi kupitia Nord Stream na inalipa matokeo yake kwa mdororo wa kiuchumi ambao hauwezi kuushinda. Ni mdororo mkubwa mno wakati huu ambao Ujerumani inawaza jinsi gani ya kuweza kutatua namna ya maisha ya watu kutokana na kukosa gesi. Kwa upande wa rais wa Marekani ambaye alipongeza Berlin kwa kuamua kutoa 2% ya bajeti yake kwa ulinzi, wakati wa urais wake Donald Trump alikosoa vikali Ujerumani kwa kutofanya hivyo. Kwa hakika hii ilikuwa ni moja ya lawama ya mara kwa mara za Trump dhidi ya kansela Angela Merkel ambaye mahusiano yake yalikuwa yamezorota sana. Alipokuja ikulu ya White House mnamo mwaka 2017 alisema kuwa Ulaya ililazimika kujiandaa kwenda peke yake katika uwanja wa kimataifa, hotuba ambayo tunaweza kuisikia tena hivi karibuni ikiwa bilionea Donald Trump atashinda uchaguzi. Athari za vita baridi kwenye urithi wa Biden ni kwamba wiki iliyopita Biden alighairi safari ya kwenda Uropa kwa sababu ya kimbunga huko Florida, kwamba aliamua kupanga upya ziara hiyo kabla ya Wamarekani kwenda kupiga kura inayoonyesha umuhimu anaoutoa kwa uhusiano wa bati la Atlantic kwa maana ya NATO. Mwisho wa muda wake alisema pamoja na Scholz kwamba Ujerumani ndio mshirika muhimu wa karibu zaidi wa Marekani. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaeleza kuwa Kukua wakati wa vita baridi na kutembelea Ujerumani iliyogawanyika kama seneta mwaka wa 1980 kumechangia pakubwa mtazamo wake wa dunia na uhusiano wa kimataifa. Historia ya pamoja kati ya nchi hizo mbili inaanzia mwisho wa vita vya pili vya dunia na mpango wa Marshall ambao ulikuwa na jukumu muhimu katika kufufua uchumi wa Ujerumani Magharibi. Berlin mara nyingi huendelea kuchukua Washington kama kaka mkubwa wakati wa kufanya maamuzi katika nyanja za kimataifa. Biden hata alipozungumza juu ya kitendo cha urafiki na amerejelea jukumu la Ujerumani katika kumaliza ubadilishanaji wa wafungwa wa Marekani na Urusi msimu huu wa joto. Ili kuwezesha hilo, Ujerumani ilimwachia huru Vadim Krasikov, muuaji wa Urusi aliyekuwa akitumikia kifungo cha mauaji ya kiongozi wa Chechnya mwaka 2019 huko Berlin. Asubuhi, Biden alipokea kwa furaha agizo la ustahili tofauti ya juu kabisa Ujerumani kutoka kwa mkuu wa serikali ya taifa hilo, Rais Frank-Walter Steinmeier. "Tofauti hii ina maana kubwa kwangu kwa sababu ya kile inachosema kutuhusu," alisema Bwana Biden. Ni rais wa pili wa Marekani kuipokea baada ya George Bush kushirikiana katika kuunga tena kwa Ujerumani. Maendeleo ya jeshi la Urusi mashariki mwa Ukraine na mashaka juu ya ufanisi wa mkakati wa kijeshi wa Ukraine haukuwa sehemu ya hotuba ya ziara hii ya kuaga kati ya washirika hao wawili. Biden anakaribia mwisho wa taaluma yake ya kisiasa na Scholz yuko mbali sana kupata muhula wa pili, na mara nyingi walibadilishana maeneo ya shukrani. Kwa wakati huu hakuna uhakika kama wataona tena maelewano mazuri kati ya Ujerumani na Marekani, hasa linapokuja suala la rais atakayechaguliwa, ikiwa atakuwa ni Donald Trump. Hata hivyo, wengi wanatamani angechaguliwa Kamala Harris ambaye amekuwa akiungana pamoja na sera za Joe Biden na ndiye ambaye atakuwa akishirikiana kikamilifu na nchi hizo tatu kwa maana ya Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani, hususan katika vita huko nchini Ukraine. Na hii ni kwa sababu Donald Trump alitangaza hadharani kwamba hataweza kuingilia kati mzozo unaoendelea huko nchini Ukraine kwa kupeleka silaha wala fedha. Zaidi atatumia muda wake mwingi kwa ajili ya kutatua mzozo huo, na alishasema ndani ya masaa 24 atakuwa amemaliza vita hivyo ambavyo vimezidi kumaliza umati wa watu huko nchini Ukraine na hata huko Urusi. Mataifa haya manne wakati huu yamejinadi na kuweka wazi kwamba yanapaswa kushirikiana katika kipindi kifupi ambacho kimebakia kabla ya Joe Biden kuondoka mamlakani na kabla ya kuingia kwa bwana Donald Trump ambaye huenda akabadilisha taswira ya muungano huu katika NATO. Na hata hivyo, NATO wenyewe wanasema kwamba wasimtegemee sana bwana Donald Trump katika muungano wao, kwani ni mtu ambaye amekuwa ni kigeugeu, na hata hivyo wanaamini huenda ndiye atakayekuwa rais wa Marekani baada ya kuondoka mamlakani kwa rais wa sasa bwana Joe Biden. Kwa hivyo muunganiko huu una maana kubwa mno katika kipindi kifupi cha kukabiliana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini je, wataweza kukabiliana naye ikiwa wameshindwa kufanya hivyo ndani ya miaka 2 unusu tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine na tangu walipoanza kutoa silaha na baadhi ya majeshi yao na hata kutoa ufundi wao wa kijeshi katika vita hivyo vinavyoendelea? Basi endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, tutakujuza haya yote. Naitwa Dam Hussein. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.